Msikilizaji, tunasonga mbele katika mwendelezo wetu wa simulizi nzuri kabisa ya Hamza, na tunaendelea kufahamu uhalisia wa wahusika mmoja baada ya mwingine. Tulipoishia tuliona ya kwamba bibi anampa maelekezo Shangazi Mariposa ya kwamba hakikishe anamlinda Reji, hakikishe anamlinda mjukuu wake. Kwa hiyo mpaka hapo tunakuja kuona kwamba shangazi sio mtu wa kumchukulia poa. Lakini pia kuna masharti ama kuna ombi ambalo bibi amelihitaji kwa hii kapo feki hii kwamba lazima waoane. Sasa ni kitu ambacho Reji hakitaki, lakini kwa Hamza yeye ameonekana fresh tu kumuoa, imeonekana fresh. Sasa vipi mkataba wao ukishaisha, ni maamuzi gani ambayo atafanya? Japo bibi amemwambia shangazi ya kwamba huyu Reji hata kama yuko na Hamza, japo Hamza anaonekana sio mtu wa kuwa na wanawake wawili au watatu, ni zaidi ya hapo. Basi ugonjwa wake ukiamka atajua namna gani atapambana na hiyo michepuko. Kila mtu anasubiri kuona nafsi ya pia Reji ikiamka hali inakuwaje. Kumbuka langu jina ni Lucas Lumbasi. Naam, Hamza mara baada ya kurudi kwenye chumba chake alimtafuta kwanza mpenzi wake Eliza na kumuulizia swala la mama yake jinsi lilivyoendelea. Eliza alionekana kuwa na furaha mno, akisema kwamba Dr. Ronica kamhakikishia mama yake anaweza kupona na kurudi katika hali ya kawaida, na mtu ataagizwa kuja Tanzania kwa ajili ya kusafiri naye kwenda nje ya nchi. Eliza pia alikuwa ashafanya utafiti wake na kujua Dr. Ronicas anatokea Mayo Medical Center kutoka Rochester, Minnesota kule, akiwa kama daktari namba 1 katika hospitali hiyo yenye matawi Marekani nzima, lakini pia namba 1 dunia nzima. Sasa mara baada ya kujua Dr. Flora Ronicas ndio dini wa hospitali hiyo ya chuo cha yani ya chuo pamoja na CV yake kwa ujumla, alijikuta akishangaa na hakuwaza kabisa siku moja mama yake anaweza kutibiwa na mtu mzito kama huyo. Ilimfanya kujawa na shauku ya kutaka kumjua Hamza mara moja ni nani. Hakujua hata ametumia masaa mangapi tokea apoteze fahamu. Ni nani huyu msikilizaji? Tutamjua. Lakini mara baada ya kushtuka aliweza kujua alikuwa katika chumba ambacho kilikuwa ni kama hospitali. Amos alijikuta akivuta kumbukumbu zake vizuri na kujiuliza ni nani ambaye amemkamata kwa kumazimisha na kumleta katika eneo hilo ambalo lilionekana kama hospitali, lakini kwa upande mwingine lilionekana kama maabara. Msikilizaji, na kukumbusha tu, Amos mpaka kuja kufikia hatua hii, kumbuka alikuwa ameenda kuonana na Chris. Sasa Chris alikuwa katika hali ya kulewa sana mara baada ya kujua kwamba mwanamke ambaye anamfukuzia, ambaye anamhitaji, kumbe kuna mpuzi mmoja naye ameenda sasa kupeleka ndoano yake. Yaani Chris anampenda Eliza. Eliza ameonekana kuwa na Hamza. Sasa hii hali imemfanya Chris awe katika stress za mapenzi. Sasa Amos baada ya kuona Chris hayupo sawa, yani ni kama pombe na mapenzi vinamuendesha, akaacha kuzungumza naye kitu ambacho alikuwa amepanga kuongea naye, akarudi kwenye gari. Baada ya kurudi kwenye gari ndo alikutana na hewa ambayo sio ya kawaida, lakini hapo hapo alizibwa mdomo. Sasa ndio anajikuta hapa, nadhani utakuwa umekumbuka sasa. Kwa hiyo Amos alikuwa amefungwa katika kitanda ambacho mara nyingi aliviona katika filamu za kisayansi. Juu yake kulikuwa kuna kitu kama helmet ambalo kama lina vidole vilivyokuwa katika muundo wa chuma, ndilo ambalo alivikwa nalo kule kwenye gari. Yaani ilikuwa ni kama robot, na ni harufu hafifu tu ndio iliyompa nafasi ya kuona eneo hilo sio la kawaida hata kidogo. Sasa kutokana na kufungwa vizuri, hakuweza kukagua eneo lote, kwani hakuweza kuangalia nyuma. Vitu ambavyo aliweza kuona ni mbele yake na kulia na kushoto kwake. Alijaribu kufurukuta, lakini ilikuwa ni ngumu mno kujitoa. Alikuwa amefungwa na chuma na sio pingu. Alijikuta akiishia kutoleta ukinzani. Na hiyo sasa ni mara baada ya kuona kuna kamera ambazo zilikuwa zikimulika, na moja kwa moja alijua kabisa kila anachofanya kinaonekana. Na kweli ndani ya dakika chache alisikia mlango kuslide. Ijapokuwa hakuweza kuona kutokana na kwamba hawezi kuangalia vitu vya nyuma yake, lakini alihisi uwepo wa mtu. Sasa dakika ile ile akiwa na matarajio makubwa ya kumwona mtu aliyeingia na kumuuliza kwa nini amefungwa hapo. Alishangaa baada ya kuona sura ya mwanamke mrembo aliyevalia hijabu. Macho yake hayakuwa akimdanganya mwanamke aliyekuwa mbele yake. Alikuwa ni sister kutokana na mavazi yake. Sasa Amos akauliza sister, naomba unifungue, hapa ni wapi? Aliuliza Amos huku sasa akiwa na wasiwasi. Msikilizaji, ukweli ni kwamba alijihisi hayupo nchini Tanzania na kuna hisia zilimwambia pengine amelala muda mrefu akiwa hajitambui. Sasa yule sister akasema ya kwamba kuwa mtulivu Mr. Amos, kadri unavyohangaika ndivyo unavyojiumiza. Alafu isitoshe kidonda bado hakijapona vizuri. Aliongea yule sister na kumfanya Amos kushangaa. Amos akasema, kidonda? Unamaanisha kidonda gani sister? Sasa aliuliza Amos huku sasa akijaribu kudhibiti mwili wake kujihisi kama yani kuna maumivu sehemu. Lakini hata sehemu ambayo alipatwa na jeraha la risasi palikuwa pashapona na hakuna maumivu. Sister yule alionyesha kutoa tabasamu na dakika ile ile alipiga makofi mawili na kitanda alicholalia Amos kilianza kubinuka taratibu na kumfanya akae kitako, na baada ya pale kile kiti kiligeuka kama kiti cha saluni na kumgeuzia upande mwingine. Hakukuwa na kitu cha kushangaza zaidi ya runinga iliyokuwa mbele yake. Yaani kiufupi alikuwa wodini. Utofauti ni kwamba tu wodi aliyokuwa ilikuwa imeendelea zaidi. Basi bwana. Sasa sauti ilisikika ikisema ya kwamba hello Mr. Amos. Naitwa Dr. Maya Tema kutoka kitengo cha tiba ya fahamu iliyoendelea chini ya sinagogu. Unachokwenda kuona ni hatua kwa hatua za operesheni ya kupandikiza chip kwenye ubongo wako bila kufungua kichwa chako. Tunatumia teknolojia maalumu ambayo ina uwezo wa kutengeneza chipu ndani ya ubongo wako kwa kukuingizia mionzi isiyokuwa na madhara ambayo huambatana na madini maalum. Kazi kubwa ya chipu hii ni kushtua ubongo wako na kutengeneza daraja la kimawasiliano kati ya ubongo wako na vifaa vyetu vya kielektroniki. Amos alijikuta akishangazwa na kauli ile. Sauti iliyokuwa ikisikika ndio ya sister aliyekuwa ndani ya chumba hicho, japo kwenye skrini alionekana kuvalia barakoa na PPE. Sasa Amos akasema, sister, nani anakwenda kufanyiwa hiyo operation ya kupandikizwa chipu? Aliuliza Amos sasa huku akiwa na hali ya kuchanganyikiwa. Yule sister akamjibu Amos ya kwamba Mr. Amos, operation imekwisha kufanyika. Wewe hapo sasa hivi unachopaswa kufanya ni kuangalia tu na majibu ya maswali yako yote utayapata. Aliongea yule sister na kumfanya Amos sasa kugeuza macho yake kwenye runinga. Hazikupita dakika chache, skrini ilianza kuonyesha taarifa za mgonjwa ambaye amefanywa operation. Kitu cha kwanza ambacho kilimfanya Amos kushikwa na mshtuko ni mara baada ya kuona jina lake, Amos Sembe. Amos akasema hapana, haiwezekani. Aliongea Amos na kuanza kufurukuta kwa nguvu akitingisha kile kitanda na kumfanya yule sister kumwangalia kwa macho masikitiko, na pale pale aliangalia kamera na kutoa ishara fulani hivi, na ni ndani ya sekunde tu Amos alishikwa na usingizi na kulala tena. Sasa yule sister akasema tutaendelea baadaye, akionyesha kukubali ukweli. Ninachohakikishia, upasuaji umeenda vizuri kwa 100% na baada ya hapa atakuwa agent mahili na kukamilisha misheni zetu zote. Aliongea yule sister huku sasa akionyesha ishara ya heshima kwa kuangalia zile kamera. Ilionyesha ni dhahiri kuna watu ambao walikuwa wakiangalia. Haikueleweka Amos alikuwa wapi. Na msikilizaji, turudi kwa kapo yetu bwana. Napenda sana kuona kapo ya Regina Hamza katika hii simulizi msikilizaji. Siku iliyofuata Regina Hamza hawakuenda kazini, bali walimchukua bibi yao kumpeleka hospitali ya chuo cha Muhimbili. Kwa sababu Ronicas alitarajiwa kukutana na wanafunzi wote wanaosomea udaktari na kutoa hotuba yake, ilibidi sasa wapelekwe kabisa katika upande wa wodi za watu mashuhuri kwa ajili ya kusubiri. Bi Miriam alitumia nafasi hiyo kumuuliza Hamza kuhusu maisha yake kwa ujumla, wapi alipotokea na familia yake ilipo. Lakini aliishia kutunga uongo ulioenda shule. Lakini upande wa bibi huyo alionekana kuamini na kuishia kufurahi tu. Wakati wakiendelea kusubiri, mlango ulifunguliwa na akaingia mwanaume mrefu aliyeenda hewani, aliyevalia shati la mikono mirefu. Alikuwa mweusi, alipendeza kwa kufuga nywele zake na kuwa na ndevu. Sasa mara baada ya kuingia tu alionyesha hali ya furaha katika uso wake na kumsogelea Bi Miriam, akaambia, "Grandma, I miss you so much." Aliongea kwa sauti laini isiyokuwa ikiendana na muonekano wake. Ukweli Hamza alidhani bwana huyo angekuwa na sauti nzito nini, lakini alivyoongea alionekana kama aina ya wale watoto walioharibiwa na wazazi wao kwa kudekezwa. Sijui unanielewa msikilizaji. Sasa Bi Miriam akasema, "Oh, naona hatimaye umezileta ngula zako hapa Franki." Bi Miriam aliongea hivyo kwa kitabasamu. Sasa upande wa Reji, kwa namna ambavyo alionekana, ilikuwa ni dhahiri kabisa hakuwa na mpango wa kusalimiana na Frank. Hamza pia alikuwa mara yake ya kwanza kuonana na mdogo wake Regina. Msijizime data wasikilizaji, Frank kumbukeni ni mdogo wa Regina kwa mama mwingine. Sawa, ni kama ndugu sasa hapa, lakini Frank anaonekana mkubwa. Yaani ni mkubwa, Regina ni mdogo, lakini ni ndugu. Kwa hiyo Hamza pia ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuonana na mdogo wake Reji. Na kwa kumwangalia tu bwana huyo, licha ya kubarikiwa mwili mzuri, lakini alikuwa dhaifu mno. Sijui unanielewa msikilizaji, alikuwa ni dhaifu kiasi kwamba ilionyesha alikuwa akifanya sana ngono. Frank mara baada ya kusalimiana na bibi yake alisimama na kumwangalia Hamza huku akiwa tabasamu bandia. Frank akasema, kwa hiyo huyu ndio boyfriend wa dada yangu, shemeji yangu sio? Aliuliza hivyo Frank sasa, ambaye ni mdogo sasa wa Reji. Inaonekana Reji ndio mkubwa, Frank ni mdogo. Sasa Hamza akasema, habari yako mzee. Aliongea Hamza huku sasa akionyesha kutokutaka kuendelea zaidi kuongea naye. Bibi akasema, we Frank, ni lini utaanza kufanya internship yako ndani ya kampuni? Hebu ongea basi na dada yako akupatie nafasi uanzie chini kabisa. Bibi baada ya kuzungumza hivyo, kauli ile ilimfanya Regina kukunja sura. Ilionyesha dhahiri hakupenda. Sasa Frank akasema ya kwamba bibi, mimi pia ni mwanafamilia, kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya mimi kufanya internship. Unaonaje ukinikopesha bilioni 2 napanga kuanzisha kampuni ya Metro Fund? Bibi akasema, yaani huna hata uzoefu wa kufanya kazi ndani ya kampuni alafu unataka kuanzisha kampuni? Aliongea Bi Miriam huku akimkodolea macho Frank. Frank akasema, lakini tayari dada ashakuwa CEO. Kwa hiyo mimi sihitaji uzoefu, kwani nina uwezo wa kuajiri watu wazoefu ambao wanaweza kuniongoza. Bibi, mimi nadhani unanijua mwenyewe mjukuu wako. Mimi naweza kujifunza haraka, kwa hiyo mimi sihitaji uzoefu kabisa. Sasa bibi akasema, wewe kichaa, wewe mtukutu wewe, usinione mimi kichaa, umesikia? Ni aidha ukatafute kazi au ukaanze kufanya kazi ndani ya Dosam katika ngazi ya chini kabisa. Unadhani dada yako amekuwa CEO kwa kupendelewa? Wakati akiwa chuo, yeye alikuwa ameshaanzisha kampuni yake na kuipa thamani mpaka akafanikiwa kuiuza kwa bilioni 10. Na ndio tulitumia nafasi hiyo kushawishi wakurugenzi kumpigia kura kuwa CEO. Lakini wewe ni tofauti. Unachoweza ni kucheza tu na hutaki hata kutumia ujuzi na akili. Alafu eti unataka mimi nikupe hela yote hiyo uongoze kampuni bilioni 2. Are you serious? Unadhani mimi ni kichaa eh? Aliongea hivyo bibi na kumfanya Frank kutabasamu kwa kuforce. Frank akasema, basi bwana bibi, aishe bwana. Mwakani namaliza chuo, utanipa basi hisa zako. Afu kwanza hisa zako utanipatia lini bibi? Aliongea hivyo na kumfanya Bi Miriam kumpiga konzi. Bi Miriam akasema ya kwamba yani mimi niko serious, unaanza kufikiria kuhusu hisa zangu. Hivi ni lini utajifunza? Kama nikitoa hisa zangu itakuwa ni aidha kwenda kwa baba yako au kwa dada yako, sio zamu yako. Frank akasema, bibi, unachofanya ni upendeleo bwana. Dada anakwenda kuolewa muda si mrefu na mimi ndio mtu pekee wa kuendeleza ukoo. Dareji tayari ana hisa 19 ila mimi hata hisa moja sina. Bi Miriam akasema, hela ya matumizi unayopewa ni zaidi ya bilioni 1. Unataka hisa za nini? Bibi aliongea hivyo huku akionyesha hana furaha. Just imagine msikilizaji, upo kwenye familia na wewe unasoma ila pesa yako ya matumizi ni bilioni 1. Yaani umeshatoka kwenye milioni, upo kwenye herufi B, pesa yako tu ya matumizi. Kuna watu wanaishi jamani. Sasa Frank bwana akajikuta akiita bibi. Alishindwa kuendelea kuongea zaidi. Na alikuwa na hasira mno kiasi cha kusugua meno yake kwa hasira.
Sasa Frank akasema basi bibi, haina shida, mimi nitakusikiliza kwa sasa chochote unachoongea. Mara baada ya kauli hiyo alimsogelea Hamza. Frank akasema, Shemwe, unaonaje tukienda kuongea kidogo hapo nje? Frank aliuliza hivyo na kufanya Hamza kushangaa na kujiuliza, huyu bwana anataka nini? Reji pia alishangaa na kumwangalia Frank kwa ukauzu. Reji akauliza Frank, unachotaka ni nini? Frank akasema, sister bwana, hakuna mimi ninachotaka. Mimi nataka tu kuongea na shemeji yangu hapa, kwa sidhani kama kuna tatizo. Alafu isitoshe, siku zote kuna mazungumzo ya kiume huwa yanafanyika, kwa hiyo kuwa na amani sister. Frank aliongea kisha akacheka. Sasa bibi akasema, Hamza, unaweza kuondoka. Frank anataka tu kuongea na wewe, sio mbaya. Isitoshe Dr. Ronica hajafika bado. Aliongea hivyo bibi huku sasa akijilaza vizuri kwenye kitanda. Hamza akasema, wapi tunaenda kuongea? Aliuliza hivyo. Sasa Frank akasema, wewe nifuate tu bwana. Aliongea na kisha alianza kuongoza njia. Reji hakuwa, kwanza kwa ufupi tu naweza nikasema sijui kwamba eti hakuwa, no, alikuwa na wasiwasi Reji. Baada ya wote wawili kutoka, alimsogelea bibi yake na kumuongelesha kwa sauti ya chini. Reji akamwambia bibi yake kwamba bibi, umemwona Frank alivyo katika macho yake, anachokiwazia ni hisa zako tu. Yaani hata onekani kujali, yani ajali hata afya yako bibi. Yaani badala hata azungumzia afya yako, yeye anazungumzia masuala ya hisa katika hali hii kweli bibi. Bibi kweli bibi. Bibi akasema najua, lakini vyovyote vile ni mdogo wako na ni mjukuu wangu. Aliongea na kumfanya Reji kujawa na hisia zisizoeleweka na aliishia kugeuka na kunyamaza. Yaani watu mko hospitali, mtu ana hali mbaya, mwingine ameshaanza kuzungumzia masuala ya urithi. Upande mwingine Frenki alimchukua Hamza mpaka eneo la kuegeshea magari. Sasa Hamza akasema, Shem, vipi tena? Kwa nini umeleta kote huko? Hapo Hamza aliongea huku akiwa na tabasamu. Sasa Frenki akamtukana. Unajua alimtukana Hamza tu, si ambalo hata kuliongea hapa msikilizaji, hapana, naogopa. Lakini alimtukana, akamwambia nani shemeji yako? Sasa baada ya Hamza kusikia hilo tusi akitukanwa, tusi linaanzia na F linaishia na K. I say, Hamza alimtolea macho. Hamza akasema, lakini wewe ndio uliyeniita shemeji, wala mimi sijakulazimisha. Frank akasema, una kichaa nini? Hivi nadhani mpuzi kama wewe maskini maskini tu unaweza kuwa shemeji yangu wewe? Aliongea Franki huku akiingiza mkono wake mfukoni. Light angejua who is Hamza. Hey, bora mimi Lucas ndo ningekuwa nimeenda hapo kujitambulisha kama shemeji yake, ila Hamza asingeongea kabisa huo upuzi. Sasa Hamza alishia kutikisa tu midomo yake huku akijiwazia, hivi huyo Frenki hivi ananijua mimi nani? Na anaonekana kuwa na akili ndogo mno. Licha ya kwamba alikuwa na undugu na Reji, alijiuliza imekuwaje kuna utofauti mkubwa wa akili baina yao. Unajua kisha kuwa na undugu, yani mnaonekana mna akili, lakini kuna utofauti sana kati ya akili ya Reji na huyo Frenki. Sasa Hamza akasema, kwa hiyo umeniita hapa kwa ajili ya kuongea huu upuzi, si ndio? Frank akasema, oya, nimekuja kukuambia dada yangu ataolewa na James na si vinginevyo. Lazima aolewe na familia ya mzee Benjamin. Hivyo kama unajielewa, ni bora ukaondoka ndani ya hili jiji mapema na ukapotea, yani nisikuone tena, umesikia? Hamza akamjibu, kama niliyependana naye ni dada yako, wewe kinachokuuma ni nini? Bwana mdogo, hivi nadhani mimi naweza kusikiliza pumba zako? Frank akasema, wewe huwezi kunielewa kabla ya kufanywa kiwete wewe. Yaani inabidi ufanywe kwanza kiwete wewe, yani upigwe vizuri, afu ndo utanielewa. Aliongea na muda ule ule alipiga simu na kwa sauti kubwa alionekana kuita watu. Ilionekana kuna watu ambao walikuwa tayari ameshawaandaa, kwani ndani ya nusu dakika wanaume wawili warefu na waliojazia waliingia huku sasa wakiwa na vifaa fulani hivi vya mawasiliano kwenye masikio yao. Walionekana kama ni wanausalama fulani hivyo. Sasa Frank akasemaje, hawa wote ni mabodyguard wangu. Wamepitia jeshi kabisa. Yaani nikitaka kukupiga, yani ni swala la nusu dakika tu. Umesikia wewe fala? Okay, vipi ushaanza kuogopa? Aliongea hivyo na ilionekana alitegemea mabodyguard yao kumuogopesha Hamza. Sasa Hamza mpumbavu. Hamza akasema, yani unataka mabodyguard mimi ndo wanipige? Hivi hauogopi hata nikikusamia kwa dada na bibi yako? Frank akasema, wewe hiyo ni baada ya kukugeuza kiwete.
Hivi nadhani mimi najali ukiwaambia wala eti kunishtaki, nadhani mimi najali? Hawezi kunifanya chochote kwa ajili ya mtu usiye na undugu kama wewe. Sasa Frank aliongea huku akicheka. Sasa Hamza akasemaje? Naamini hujawa mjinga kiasi cha kufanya haya maamuzi. Frank akamjibu, wewe mpuzi wewe. Yaani mtu huna mbele wala nyuma, lakini unataka kuvunja undugu tunaotaka kutengeneza kati ya familia yetu na ya mzee James, eh? Mimi mrithi wa mali za familia siwezi kuona hili likitokea kwa sababu ya wewe na mjinga mwenzako Regina. Hivyo ninakupa onyo mara ya mwisho. Unaondoka ama huondoki? Hamza akajibu, umesema huwezi kuruhusu mtu kama mimi, lakini kwa nini unamuingiza na dada yako? Frank akajibu, kwa hiyo wewe unatakaje sasa? Au ndio unategemea mwanamke kuja kukusaidia hapa, eh? Wewe ni... Kabla Frank hata hajamaliza sentensi yake, alijikuta macho yake yakiingiwa na ukungu. Yesu! Frank alijikuta akipiga ukelele huku sasa mikono yake ikiwa mdomoni mwake kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa akiyasikia. Yaani, mnaona yale mapigo ya Farao? Asa hili lilikuwa ni pigo kutoka kwa Hamza lililo ambalo alimlenga usoni. Ijapokuwa hakutumia nguvu, lakini ngumi yake ilitosha kumletea maumivu makali mtoto wa kudekezwa kama huyo, toto la mama ile. Franki baada ya kukutana na hiyo hali, Hamza akasema, takataka kama wewe unajilinganisha vipi na mimi, eh? Na ushukuru sana, sina mpango wa kukuua. Ila takataka mpuuzi kama wewe, yani hata robo, yani robo mita hupaswi kunisogelea. Pumbavu wewe. Aliongeza Hamza kwa sasa akimwangalia Frank ambaye ashaanza kulia. Hey, mpigeni huyu mshenzi, mpigeni, mpigeni mpaka afe. Aliamrisha mabodyguard wake. Mabodyguard wale walijikuta wakianza kumshambulia Hamza kulia na kushoto, lakini Hamza hakuongea chochote. Yani ilikuwa ni teke lake moja tu na ngumi yake moko tu, ngumi moja tu. Oya, aliwafurahisha. Hey, wale mabodyguard walifurahi. Hey. Walirushwa kama vifurushi na kwenda kujigonga kwenye magari. Kitendo kile sasa kiliwafanya waanze kumwangalia Hamza kwa hofu. Hizi Hamza, eh? Ukweli ni kwamba hawakujua hata wamepigwa vipi, kwani walijikuta tu wakiogelea hewani. Yaani ukishashuka chini ndio utajua hivi nimepigwa kwenye mguu ama kwenye kifua ama kwenye kichwa. Lakini kitendo cha kuwa hewani huwezi kuelewa ulipigwa wapi. Ukishashuka ndio utajua sasa nimepigwa eneo gani. Hamza baada ya kuwapatia kipigo cha kushtukiza wale mabodyguard, alimsogelea Frank bwana, na kisha alimshika kola na kumning'iniza hewani na kuanza kumwangalia na macho yasiyo ya kawaida. Kitendo kile kilimfanya Frank kuanza kushikwa na ubaridi wa hali ya juu mno kiasi kwamba kidogo tu angepii. Sasa Frank akasema, bro, hapana shemeji. Naomba nisamehe tu shemeji, mimi sitarudia tena shemeji, nimekosea, naomba usinipige. Naomba usinipige shemeji. Kumbuka hakuna dawa ya majuto kwenye maisha. Ukichagua kufanya jambo baya basi ni kosa lako la maisha. Lakini hata hivyo mimi ni mvumilivu sana. Hivyo leo nakupa onyo. Lakini kumbuka kwenye maisha yangu sijawahi kumpatia mtu nafasi mara mbili. Frankie yani ni kama alikuwa amechanganyikiwa. Hakuweza hata kumsikia Hamza vizuri kwani alikuwa akiogopa mno. Sauti tu ya Hamza jinsi ambavyo ilikuwa ikisikika. We! Hamza alishia kumtupa Frankie kama furushi kwenye lami. Na kisha alitoa gomba mfukoni na kuitoa karatasi na kuanza kuitafuna bila hata ya wasiwasi, huku akirudi alikotoka. Sasa mara baada ya kufika katika wodi, kulikuwa kuna watu wengi wamesimama mlangoni na karibia wote walikuwa ni viongozi wa hospitali. Na ilikuwa ni dhahiri ya kwamba Ronica alikuwa ameshafika na kuanza matibabu. Hamza hata hakujali watu hao na alijiminyaminya na kuingia ndani, na hatimaye aliweza kumuona Reji akiongea na Dr. Ronica. Na Flora mara baada ya kumuona Hamza alimkonyeza huko akitabasamu. Hamza akasema, well, do you want a CT? Aliuliza Hamza akimaanisha je, anahitaji vipimo vya CT scan? No need. I've already seen them all. They are migratory thrombophlebitis and arterial thrombosis. Dr. Ronicas alijibu hivyo. Ni mambo ya kisayansi msikilizaji, najua hapo utakuwa umeachwa. Sasa Hamza akasema, du, kumbe ndio ipo hivyo. Ongea Hamza huku sasa akionyesha kukunja sura.
Mara baada ya Reji kuona Flora na Hamza wanaongea Kiingereza huku akitumia maneno ya kitabibu, sijui thrombophobia nini, sijui mara sijui kudundu kudundu nini ni sizes. Alijikuta akizidi kujiambia Hamza ni nani? Huyu mtu anaonekana sio mtu wa kawaida. Alafu isitoshe mtu wa kawaida asingeelewa maneno ya kitabibu. Lakini Flora aliongea kama vile Hamza anamuelewa. Sasa Reji akasema, Dr. Ronica, unaweza kuelezea shida yake? Sijaelewa kitu. Dr. Ronica akasema, wewe niite tu Flora. Ni mpenzi wa Hamza, hivyo haina haja ya kuonyesha heshima kiasi hicho mbele yangu. Aliongea na kumfanya Reji kuona aibu, huku akitaka kuelezea yeye sio kama anavyofikiria, lakini alishindwa kutokana na uwepo wa bibi yake. Basi Dokta akajibu ya kwamba Miss Regina, ijapokuwa naweza kuonekana mkatili kwa kauli yangu, lakini naomba niseme tu kwamba huna haja tena kupoteza nguvu na pesa zako kutafuta madaktari. Kitu pekee unachoweza kufanya ni kumwandaa mgonjwa kwa ajili ya saa yake ya mwisho. Dokta aliongea na kauli ile ilimfanya Reji sura yake kujikunja. Sasa Reji akasema, dokta, yani hata wewe huwezi kufanya chochote? Dokta akasema, I'm so sorry. I'm a doctor, not a god. Aliongea kwa sauti ya radhi huku akimwambia kwamba yeye ni daktari na sio Mungu. Sasa dokta akasema ukweli ni kwamba mara nyingi nakutana na wagonjwa ambao kesi zao zinakuwa ni ngumu sana kimatibabu, na katika utaalamu wangu ni 30% tu ya wagonjwa waliopona. 70% wengi wao hawatibiki. Daktari aliongea hivyo. Japokuwa Reji alikuwa amejiandaa kwa taarifa hiyo, lakini ilikuwa ni huzuni kwake kusikia hakuna tumaini lolote kabisa, na alijikuta machozi akimtoka maskini karembo ketu. Bibi naye alikuwa akisikia kila kitu juu ya afya yake. Mara baada ya kuona namna mjukuu wake alivyokuwa na huzuni, alishia kumwambia asoge karibu yake. Unajua inauma eh? Yaani wewe upo hospitali unaumwa, afu daktari anasema ya kwamba huyu mgonjwa hana siku chache atafariki. Alafu wewe upo hapo kitandani na wanaokuuguza wanasikia kauli, wanalia. I say. Kwa hiyo Dr. Ronica hakutaka kupindisha eti maneno. No, alisema ukweli. Ukweli ni kwamba tokea jana mara baada ya Ronica kupokea taarifa ya kimatibabu ya Bi Miriam, alishajua anakufa na ni swala la muda tu. Ila kufika kwake ni kwa ajili ya kumheshimisha Hamza pekee. Lakini yeye kama dokta alishakutana na hali kama hizo mara nyingi. Alafu hata yani huwa hampi mgonjwa matumaini hewa. Eti sijai kama vitu tunaendelea kupambana. No, Ronica ana huo unafiki. Yaani kama nyeusi ni nyeusi, nyekundu ni nyekundu. Sasa baada ya hapo dokta aliaga na kisha alimpa ishara Hamza kuongozana naye nje, na walienda kusimama kwenye balcony. Sasa Hamza akauliza, vipi unaondoka leo? Dokta akasema ndio, tuondoka mchana, lakini kabla kuondoka nimesikia taarifa inayokuhusu. Hamza akasema nini? Dokta akasema kuna mtu alivunja katika maabara ya profesa na aliweza kupata anwani ya mahali unapoishi kwa sasa. Hivyo ni sana kusema inajulikana unaishi Dar es Salaam. Hamza akasema, umeshachelewa kuniambia mbona? Watu tayari walishatumwa na kuanza kuniletea matatizo. Hamza aliongea na kumfanya Flora kushangaa sana. Flora akasema, mapema hivyo? Hamza akasema, Dr. Ganesha amejua kuniletea matatizo mno. Nataka ukifika ukusanye kila kinachomhusu na uchome moto. Ndio namna pekee ya kuniepusha na matatizo. Dr. akasema, sasa vipi kuhusu tafiti ya mti wa uzima? Unataka na zenyewe zichomwe moto? Hamza akasema, ina maana bado unazo hizo tafiti? Sitakuletea tatizo mno bwana. Sitakuletea matatizo sana. Ijapokuwa hatujapiga hatua yoyote kwenye kutafsiri, lakini huwezi zuia shauku na matamanio ya watu wenye tamaa. Hasa Flora kwa kusita akasema, lakini tafiti ile ndio maisha ya mwalimu na alikufa kwa ajili ya kuilinda. Hamza akiwa serious akasema utafiti wake hujakamilika na Tembo Trishaza ameshakufa. Kwa hiyo chukulia tu kama ndoto nzuri tu na baada ya kuamka sio uhalisia. Dokta akasema sidhani kama ni kweli. Taarifa za siri nilizozisikia ni kwamba kabla profesa kupoteza maisha alishafanikiwa na matokeo ya tafiti yake alimpatia rafiki yake wa karibu. Kwa ninavyojua profesa hajawahi kuwa na rafiki wa karibu tofauti yako. Dokta aliongeza na kumfanya Hamza kumwangalia Flora na macho yaliyojaa serious. Kwa Hiyo ina maana hata wewe mwenyewe uniamini. I'm sorry my prince. I'm just curious. Curiosity is sometimes not a good thing. Aliongea akimaanisha kwamba shauku muda mwingine sio nzuri, na Flora alitingisha kichwa kumwelewa. Okay, nitaondoka kwanza, napaswa kwenda kuangalia kinachoendelea. Aliongea Hamza na Flora alitingisha kichwa. Sasa wakati Hamza anakaribia kwenye mlango, mlango ulifunguliwa na Reji alitoka. Ukiachana na macho yake kuwa mekundu, lakini alikuwa amerudi katika hali yake ya kikauzo. Nipeleke kazini. Ina maana hutaki kuongozana bibi kurudi nyumbani? Nitaongozana na wewe. Isitoshe napaswa kukujua kidogo kwa muda. Haina haja ya kuwa na haraka sana. Vipi? Au huoni unapaswa kujiandaa? Kujiandaa na nini? Aliuliza Hamza akimwangalia Regina kwa mshangao. Ni kujiandaa na nini msikilizaji? Ama kujiandaa na ndoa ama? Naam. Tel Aviv kule Israel. Ilikuwa ni saa 7:25. Mji wa Tel Aviv. Ni saa 7:25 katika uwanja wa ndege wa kimataifa Tel Aviv, Israel. Katika eneo la maegesho magari ziliingia gari tatu, mbili zikiwa gari ndogo tena za kifahari na moja ilikuwa ni gari ndefu ya kifahari aina ya Cadillac Escalade ESV isiyopitisha risasi. Sasa baada ya gari zile kusimama, gari iliyokuwa mbele kabisa walishuka vijana wa Kiyahudi waliovalia suti na miwani pamoja na vifaa vya mawasiliano. Sasa haikujulikana kwanza, hukuhitaji akili kujua kuna mtu mzito ambaye anapokelewa ndani ya eneo hilo. Na ilikuwa ni kweli, kwani ndani ya dakika chache baada ya ndege ya kifahari kutua, alitoka mwanaume katika mlango wa watu mashuhuri. Ni mzee wa makamo tu hivi ambaye ameongozana na watu wanne. Kati yao mmoja alikuwa ni mwanamke, na kwa tembea yake ilipaswa kuonekana wale wote walikuwa ni wasaidizi wa yule mzee aliyekuwa na mvi wa umri kama wa miaka 70 hivi. Sasa dakika ile ile mara baada ya mzee yule kutoka nje kabisa, wale watu ambao sasa walikuja na gari la kifahari walimsogelea yule mzee na kumzingira, huku sasa kiongozi wa msafara akijitambulisha kwa dakika chache, na baada ya pale walionekana kuelewana na kusogelea lile gari la milango mingi, na bwana yule aliingia pamoja na yule mwanamke na bwana mwingine, na kisha waliobakia mmoja aliingia katika gari ya nyuma huku mwingine sasa akiingia katika gari ya mbele. Ilichukua kama dakika chache tu gari zile zilikwenda kusimama katika jengo la hoteli ya David Kempinski na kupokelewa na wahudumu waliokuwa nadhifu na kumwelekeza moja kwa moja kuingia ndani. Lakini mzee yule mwenye nywele zake nyeupe, kadri alivyokuwa akipiga hatua, yani ni kama kuna hali fulani hivi ya wasiwasi iliyokuwa ikionekana katika macho yake. Mara nyingi kwa kufika hotelini alipaswa kuwa na hali ya utulivu kwa kuelekea sehemu ya kupumzikia, lakini kulikuwa kuna wasiwasi. Hasa yule mwanamke wa makadirio ya miaka kama 30 hivi mwenye nywele zake nyeusi, ni kama aliona hali aliyokuwa na bosi wake, na alitoa kitu kama bablish kutoka kwenye mkoba na kumpatia, na kisha akampatia na maji, na mara baada ya dakika moja tu alijikuta akivuta pumzi na kutulia, na hatimaye lift ilifunguka na safari ya kuingia katika korido ilisonga, huku sasa wakipokelewa na meneja, na walienda kusimama katika mlango uliokuwa na maandishi makubwa ya VVIP, na kwa nje alionekana kuwepo mwanamke mlinzi ambaye alikuwa amekakamaa mwili, na baada ya kupewa kadi na yule mwanamke alionekana kuelewa, na kisha aliongea kupitia kifaa cha mawasiliano na mlango ulifunguka pale pale. Sauti ya kike ilisikika, "Welcome Mr. Alfonso." Sauti ya kike iliongea na kumfanya yule mzee kupagawa, na mara baada ya kuangalia mtu aliyekuwa mbele yake, sura yake ilianza kujikunja na hata ule wasiwasi kupotea. Sasa mzee akauliza Frida, kwa nini wewe hapa? Yupo wapi Prince? Aliuliza, na swali lake lilimfanya Frida kutoka katika tabasamu na kuwa na uso uliojaa serious na kuanza kupiga hatua kiasi cha kufanya bwana aliyeitwa Alfonso kurudi nyuma kwa hofu. Nani anamkumbuka Frida, msikilizaji? Kama unamkumbuka basi utakumbuka pia Hamza alipewaga mshumaa na nani? Kisha huyo aliyempatia mshumaa akafanyeje? Sha! Kwa hiyo upande mwingine katika makazi ya rais mstaafu Mzee Mgweno bwana. Huyo anaitwa Mzee Mgweno Mandia, kulikuwa na kikao kilichokuwa kikiendelea. Kikao hiki kilikuwa kikihusisha kamati ya kampeni ya Mheshimiwa Jongwe pamoja na wadhamini wake wakuu. Mmoja ya watu ambao walikuwa wakitambulika kwa sura alikuwa ni Mzee Benjamin, mmiliki wa kampuni ya Zena. Watu wote walikuwa wamekaa kwenye masofa ya gharama Na mtu ambaye alionekana kukosekana ni mzee Mgono mwenyewe. Yaani ilikuwa ikionyesha ni yeye pekee ambaye ndo alikuwa akisubiriwa. Basi sauti pale ikasikika ikisema kwamba mzee Benjamin, misheni yako naona inazidi kuchukua muda. Imekuwaje ukashindwa kuimeza kampuni ya Dosam? Ha? Unarudisha nyuma juhudi za mheshimiwa katika ujenzi wa ngome yake. Umeshakuwa ufa tofauti ya gundi tu. Basi mzee Benjamin akajibu ya kwamba kwa Vava unaongea nini? Ha? Kitu pekee ambacho una mchango katika ujenzi wa ngome ya mheshimiwa ni cheo chako cha umakamu ndani ya kitengo cha Malibu. Ukivuliwa hicho cheo, wewe sio tofali tena, unabakia kuwa tope. Aliongea mzee Benjamin, na kauli ile sasa ilifanya baadhi ya watu kutabasamu na baadhi ya watu kuingiwa na wasiwasi. Sasa kwa Vava akasema, acha kujipa umuhimu ambao hujapewa. Mtu mwepesi kama wewe huwezi hata kutofautisha kati ya seruji na tope. Ndio maana huwezi kuona umuhimu wangu. Shame on you. Aliongea na kumfanya Benjamin kutaka kupandisha, lakini alizuiliwa na bwana aliyekuwa karibu yake. Sasa sema kwamba kwa Vava, hivi ni lini mtakuja kukaa meza moja bila kugombana? Sisi wote ni familia moja bwana. Masuala yenu binafsi hapa hayana nafasi. Kwa nje afande kwa Vava unaaminiwa kuwa na busara, lakini mbele ya Benjamin unashindwa kujizuia. Hivi ni kipi kinaendelea kati yenu? Aliongeza na kuwafanya wote wawili kunyoa. Sasa kuna mheshimiwa mmoja anaitwa Lugalila. Akasema, mzee Jongwe, kama kawaida yako bwana, nadhani mheshimiwa hakukosea kukupigia chapuo mpaka sasa unapeperusha bendera ya chama. Neno lako moja tu kelele kwisha. Aliongeza na kauli yake sasa ilimfanya mzee Jongwe kutoa tabasamu hafifu. Jongwe akasema, Mheshimiwa Lugalila, huna hata haja ya kwenda mbali kwenye kunisifia. Kama nilivyosema, nafasi yako baada ya kushinda ipo wazi. Aliongea Jongwe na kumfanya jamaa aliyeitwa Lugalila kutoa tabasamu. Dakika ile ile mlango ulifunguliwa na msaidizi wa mheshimiwa mstaafu ndio aliyefungua huo mlango, na aliingia kana kwamba yeye ndio anayeongoza nchi. Maana watu waliokuwa hapo ndani kila mmoja alikuwa na cheo. Kama sio mwanajeshi basi ni mwanasiasa. Mheshimiwa Jongwe licha ya kwamba ni mstaafu, lakini bado afya yake ni imara kabisa. Ndio mstaafu pekee ambaye alikuwa hai mara baada ya watangulizi wake wote kutangulia mbele za haki. Sasa akauliza kwamba nafasi ya Gabusha mbona ipo wazi? Aliuliza mara baada ya kusalimiana na viongozi hao, na kauli ile ilimfanya kila mtu sasa kumwangalia mzee Benjamin. Sasa mzee Benjamin akasema Gabusha yupo mkoani Kigoma kujiimarisha. Aliongea hivyo Benjamin na kumfanya mstaafu kukunja sura. Akasema ina maana mambo yake na yule mwanamke hajakaa sawa mpaka kwenda kujitoa fidia. Akajibiwa, mheshimiwa, mambo hayakuwa mepesi. Kizingiti kilichomkuta Gabusha kimenikuta na mimi. Sasa mzee Benjamin baada ya kuongea hivyo, mheshimiwa akasema, Benjamin, unamaanisha nini? Usiniambie umeshindwa kutimiza kazi yako mpaka sasa. Aliongea hivyo na kumfanya sasa mzee Benjamin kukunja sura. Mzee Benjamin akasema, mheshimiwa, mpango ulikuwa ukienda vizuri, lakini mara baada ya huyu bwana anayeitwa Hamza kujitokeza, yani kila kitu kimeenda ndivyo sivyo mheshimiwa. Yani kila tunalopanga linaenda kombo mheshimiwa. Aliongea kwa namna kujitetea huku akisimama na kumfanya mheshimiwa kumwangalia kwa kutoridhika. Mheshimiwa akasema, unaweza kukaa chini tuanze kikao chetu. Isitoshe ajenda yetu pia inahusiana na huyu anaitwa Hamza. Nilimpotezea mwanzo ila naona anaanza kuwa tatizo. Mheshimiwa aliongea na kumfanya sasa mzee Benjamin kupata uweni, na baada ya hapo alianza kupitia sura ya kila mmoja aliyehudhuria, na alikuja kusimamisha macho yake kwa Mheshimiwa Jongwe. Akasema, Jongwe, hali ya mwitikio katika kampeni zako kwa wananchi zinaendaje? Jongwe akasema, mheshimiwa, kampeni zinaendelea vizuri kabisa na nimerudi Dar es Salaam kwa ajili ya kufunga kampeni, kwani mwezi ujao tunaingia moja kwa moja katika upigaji kura. Mheshimiwa akasema, una uhakika wa kushinda? Vipi kuhusu mpinzani wako? Aliuliza na kumfanya mzee Jongwe kusita kidogo, lakini alianza kuongea akasema kwamba kuhusu msema kweli amekuwa tatizo, na hivi baada ya tukio la kupotea kwa tajiri wa Kenya na balozi wa Rwanda, na jambo hili kulihusisha na mtandao wa Panyarodi, ameanza kuteka fikra za wananchi. Hivi mheshimiwa, kwa nini nisitangaze moja ya nia yangu ni kuitokomeza Chato?
Aliongea hivyo na kumfanya mheshimiwa kukunja ndita kidogo. Mheshimiwa akasema ya kwamba yani wewe uko juu juu sana Jongo kimawazo. Ndio kitu ninachokupendea na kutokukupendea kwa wakati mmoja. Kwani nakufanya kuwa dhaifu. Mpaka sasa kushinda kwako, yani kushinda kwako kwa uchaguzi kupo katika mikono ya mtu mmoja. Inategemea na namna utakavyomshawishi katika kikao hiki. La sivyo, tutatumia nguvu nyingi sana kukuweka Ikulu au waangalizi watushtukie kuiba kura na kuhatarisha amani ya nchi. Aliongea na kufanya sasa watu wote hapo ndani kutokuelewa kauli yake inamaanisha nini, lakini dakika ile ile walielewa alichomaanisha, kwani mlango ulifunguliwa na hapo ndipo alipojua mheshimiwa alikuwa akimaanisha nini. Basi akasema, nadhani wote mnamjua huyu, sina haja ya kuwatambulisha. Lakini kabla hajaenda kuongea na kuanza kikao, nataka kutoa maelekezo kwamba tukio la kupotea kwa balozi, kifo cha kamishna msaidizi na wengine linahusiana na yeye. Aliongea na kisha ailazimisha tabasamu na kumwangalia Dina kwa namna ya kumkaribisha. Nani anamkumbuka Dina? Dina ni kiongozi ni nani? Anakaa mgawa kake anauza chai na balaa lake mnalijua. Sasa Dina ndio aliingia hapo bwana. Sasa mheshimiwa akawaza ya kwamba siwezi kuhatarisha mtandao wa Chatu yani kuweza kuteteleka, kwa sababu mtandao wa Chatu ndio msingi wa ngome yangu. Nitakutumia kuimarisha na kuvuta kipindi hiki cha mpito, na baada ya hapo nitakutoa kwa ulazima. Mheshimiwa aliwaza hivyo huku akimwangalia mrembo huyo kwa macho yaliyojaa ufeki na matamanio. Nadhani kuna balaa huko mbeleni, msikilizaji. Sasa ilikuwa ni dhahiri kwa mwanaume aliyefahamika kwa jina la Mr. Alfonso kutokutarajia mtu ambaye alipaswa kuonana naye kwa kufanya safari hii ya kufika Israel kuwa Frida. Kwa muonekano wake wa haraka haraka ilionyesha alikuwa akimfahamu fika Frida, na macho yake yalionyesha hofu na wasiwasi kiasi cha kurudi nyuma na kurudia mlango akitaka kutoka. Sasa mara baada ya kupalamia mlango akihitaji kuufungua au kufunguka, na alijikuta akigonga kwa nguvu, lakini bado hakuweza kusikia watu kutoka nje, na akili yake ilimwambia walinzi wake na wasaidizi wapo chini ya ulinzi wa Frida. Sasa Frida akasema, Mr. Alfonso, sifa zako hata haziendani na kile ambacho watu wengi wanaongea kuhusu wewe. Sidhani ni sahihi kumwogopa mwanamke ambaye hana hata silaha yoyote. Aliongeza Frida huku akitoa sura ile ya userious na kuvaa ukarimu huku akipiga hatua kumsogelea Mr. Alfonso. Sasa Mr. Alfonso akasema, wewe ni shetani bwana, usinisogelee. Frida akasema, mimi ni nani? Makubwa. Kama kweli mimi ni shetani, sidhani kama unapaswa kuogopa. Kwa sifa za cheo chako, wanaokufuata wakisikia kiongozi wa sinagogu unamwogopa mwanamke aliyemuita shetani. Ni dhahiri haitokuwa taswira nzuri kwako. Aliongea Frida na kumnyoshea mkono Mr. Alfonso. Sasa Mr. Alfonso akasema, unataka nini kutoka kwangu? Mpaka kuniwekea mtego kwa kujitambulisha wewe ni prince? Frida akasema, sina chochote ninachotaka kutoka kwako, bali sisi ni watu wenye malengo sawa. Ndio maana umefika kwa haraka bila kufanya uhakiki wa kiusalama. Sipo hapa kama adui, bali kwa niaba ya madam. Aliongea sasa na kumfanya Mr. Alfonso kuvuta pumzi nyingi huku bado akimwangalia Frida kwa wasiwasi. Sasa Mr. Alfonso akasema ya kwamba historia ya kanuni ya imani yangu inanikataza kufanya hivyo. Kwa nini nikuamini wewe uliyekengeuka? Haijalishi nini unachohitaji kwangu. Kutumia hila kunisafirisha mpaka hapa ni kosa kwa upande wako na sio kwa upande wangu. Frida akasema, oh, kama ni hivyo basi malengo yenu hayawezi kufanikiwa, na hili unalijua. Ndio maana taasisi yako ikanichomesha kwa viongozi wangu ili nichukuliwe hatua, si ndio? Lakini ajabu, malengo yenu hayakutimia na sasa nipo hapa kwa niaba ya jumuiya. Alfonso akajibu ya kwamba tulichofanya sio kukuchomesha. Huwezi kusema hivyo ili hali umeingia katika dhehebu letu kama double agent, Na hukuwahi kuwa mmoja wetu. Wewe ni msaliti na doa kwa imani yetu, na hatuwezi kukaribisha tena. Baada ya kauli hiyo, Frida alitabasamu akasema, basi nadhani ni muda sahihi wa sisi kukaa chini na kuongea. Kama nilivyosema, nipo hapa kama mwakilishi wa Wiccan. Siku zote hii ndio njia yetu ya kuwasiliana ili kuficha mienendo yetu. Hivyo huna haja ya kukasirika na unapaswa kuuliza kwa nini umeletwa Israel kutokea Brazil. Anaongea Frida, na muda ule ule sasa hakutaka kuongea naye tena, akiwa amesimama, kwani alirudi katikati ya chumba hicho chenye samani za gharama sana na kisha akakaa kwenye sofa. Mr. Alfonso licha ya kuwa na wasiwasi alijikuta akivuta pumzi na kisha kusogea taratibu na kwenda kukaa kwenye masofa mbele ya Frida. Frida akauliza kwamba unapendelea kinywaji gani? Aliuliza Frida sasa akimimina mvinyo kwenye glasi. Mr. Alfonso akasema hapana, nashukuru. Nadhani ni vyema ukienda moja kwa moja kwenye dhumuni lako. Baada ya Alfonso kuongea hivyo, Frida itabasamu kiuchokozi. Frida akasema nahitaji nafasi yangu ndani ya taasisi. Alfonso akasema hilo haliwezekani. Hatuajiri panya. Na Alfonso aliongea hivyo kwa Kiingereza. Frida akasema taasisi yenu inanihitaji zaidi ya ninavyowahitaji. Kwa hiyo sina haja ya kuelezea hili zaidi. Alafu isitoshe misheni zenu zote zinategemeana na tafiti zangu. Alfonso akajibu ya kwamba kwa hiyo unamaanisha hatuwezi kuishi bila wewe, eh? Miss Frida, kama hicho ndio unachowaza, umoja wetu upo tayari kukupokea. Wewe ni dosari kwa misheni zetu na hatuwezi kuruhusu makosa kwa mara nyingine. Frida akasema, vipi kama nikikwambia siri ambayo ni watu wachache mpaka sasa wanaijua, siri ambayo umoja wangu haujawahi kuifahamu? Alfonso akasema una siri ya namna hiyo? Najua kila binadamu ana siri, lakini kuwa na siri kama gia mazungumzo, sidhani kama inaweza kuwa na ushawishi wa kutosha wa kukurudisha kwenye taasisi. Aliongea hivyo Mr. Alfonso huku akijitahidi kuonekana ni mwenye kujiamini sasa. Sasa Frida akamwambia kwamba umeshawahi kusikia agent mwenye jina la msimbo 2F,G? Msikilizaji, unaposikia jina la msimbo kwa Kiingereza tunasema ni code name. Kwa hiyo ndo ameulizwa kwamba ulishawahi kusikia code name 2F,G? Alfonso akasema unataka kusema nini? Eh? Hilo ni jina la agent ambaye mmoja wetu umekuwa ukimfuatilia kwa muda mrefu na ni taarifa nyeti zaidi ya daraja la juu. Wewe unafahamu vipi taarifa? Aliuliza mzee Alfonso, huku sasa akionekana sasa ni kama kuwa na ishara ya kuchanganyikiwa. Frida akasema kwa sababu mimi ndio agent 2F,G. Maana jina hili ni Frida Franklin Ganesha. Mzee Alfonso akasema what? Haya. Mzee Alfonso alijikuta akimaka huku akisahau kutumia hata lugha ya Kiingereza. Aliongea Kireno lakini akimaanisha kwamba what? Macho yake ilianza kumwangalia Frida kana kwamba kaona mzimu, kwamba Frida ndo agent 2F,G, ambapo maana yake ni Frida Franklin Ganesha. Hey, Chineke. Alfonso akasema, Frida akamwambia tulia, vipi? Eh? Siri yangu imeweza kukupagawisha kiasi hicho eh? Alfonso akasema, najua vipi wewe ni kweli ni agent 2F? Eh? Tumeweza kukufuatilia kwa muda wa miaka 7 mpaka sasa bila kukufahamu. Umewezaje kujificha kwa muda wote huo mbali na teknolojia yetu? Frida akatabasamu akasema sikujificha hata. Miaka 7 iliyopita niliachana moja kwa moja na jina hilo. Mnyewe mlikuwa mkitafuta mtu ambaye amekufa na hayupo kwenye ramani. Hivyo ni sahihi kwenu kushindwa kumpata licha ya kutumia rasilimali nyingi, na wanachama wote wa Wiccan tunaishi kwa sura nyingi. Aliongea hivyo na muda ule ule alichukua kishikwambi kilichokuwa kwenye mkoba wake na kukiweka mezani huku picha ikionekana. Frida akasema najua malengo yenu ya kufungua taasisi ya Harris Foundation nchini Tanzania pamoja na dhehebu la kidini ni kwa ajili ya kutafuta hii alama iliyowahi kuwepo miaka mingi na ikapotea. Aliongea Frida sana kumfanya mzee Alfonso paji lake la uso kutoa jasho la kutosha. Sasa Alfonso akauliza, who are you? Frida akajibu, kwamba Alfonso akasema we ni nani? Eh? Kwa nini unajua siri za juu za dhehebu letu? Alfonso alipouliza hivyo, Frida mdau sasa alikuwa na tabasamu pana. Frida akasema mimi ni mtu pekee ambaye Nahitajika katika taasisi yenu kukamilisha tafiti zangu. Najua mpaka sasa mpo njia panda kuthibitisha uamini wenu juu ya ushahidi wa kiimani wa kuzaliwa upya ili kujipatia wafuasi wapya na kuwa na msingi wa kiimani baada ya kujitoa katika kanisa kuu, huku mkijua muda ukiwa si rafiki kwenu. Lakini haya yote hayawezi kufanikiwa bila mimi. Mimi ndio ufunguo aliouacha Dr. Ganesha. Ufunguo wa kuweza kuthibitisha nguvu ya kiroho inaweza kuthibitishwa kisayansi. Mimi ndio ufunguo wa kuwaonyesha ni nani haswa katika maisha haya anabeba alama yenu iliyopotea katika unabii. Msikilizaji, ninakukumbusha hii simulizi ukikohoa tu nimekuacha. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kwa hiyo Frida baada ya kuongea hivyo sasa, huku wakati sasa akiwa amesimama, anaonekana kuwa serious.
Anyway, umejielezea kuhusu wewe juu ya kitu unachohitaji. Vipi kuhusu Wiccan? Wanataka nini kutoka kwetu? Sidhani kama ulikuwa na ushahidi wa kutosha wa kujitoa katika adhabu ya kukiuka sheria za umoja wenu wa kipagani.
Aliongea Mr. Alfonso na kumfanya Frida kutabasamu na irudi kwenye sofa na kukaa chini na kumwangalia usoni. Alfonso, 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 hilo ni swali zuri kwa upande wako Mr. Alfonso. Kama nilivyosema, sisi wote tunatafuta kitu kimoja.
Unamaanisha hata nyinyi wapagani mnahitaji kujua nani amebeba alama iliyopotea katika maisha haya? Mnataka kujiaminisha nini kupitia alama hiyo?
Mr. Alfonso, unajua ni kitu gani ambacho dunia inashindwa kutafasiri maana halisi ya neno Wiccan?
Ni rahisi tu, kwa sababu hamuamini uwepo wa Mungu zaidi ya nguvu za giza.
Hilo ndio kosa kubwa. Sisi sio wapagani kama watu wanavyojaribu kututafasiri. Sisi pia tunaamini uwepo wa Mungu.
Hey. Hilo nalo ni jipya kwangu kusikia kutoka kwa mpagani.
Sisi tunaamini Mungu ni nguvu iliyopo katika umoja wakati wa kujitetea. Ila sisi tunasimama kwa kuamini katika vitu vingi ambavyo hutengeneza kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana ikiwemo Mungu. Aliongeza Frida na kumfanya Mr. Alfonso macho kwaka.
Unaonekana kuwa muumini mtiifu wa Wiccan kwa namna unavyoielezea imani yako. Sio jambo baya kwangu kuona unaitetea imani yako, lakini swali langu linasimama pale pale. Mnataka nini kutoka kwetu? Na ili mdhihirishe nini yani?
Ni kuijua lugha ambayo imewashinda binadamu wote kuitafasiri mpaka leo, ili tuweze kupata vitabu vyote vilivyoelezea uchawi kutoka kanisa kuu. Aliongea na kumfanya Mzee Alfonso macho yake kuchanua. Unajua, wakati nikihudumu kama kardinali niliwahi kusikia uzushi mwingi juu ya uwepo wa manuscripti za kale zilizohifadhiwa katika maktaba za siri ndani ya makao makuu ya kanisa kuu. Nyaraka ambazo lugha yake haijaweza kutafasiriwa na kujulisha watu zinahusiana na nini. Isitoshe, mimi sijawahi kuona huo ushahidi wa uwepo wa hizi nyaraka. Kwa hiyo unachosema wewe kinanifanya niamini pengine ilikuwa ni kosa upande wangu kupotezea uzushi ule. Yapo maandiko mengi sana ambayo yametumia lugha ambayo haijawezekana kutafasirika mpaka leo. Kutokana na kanisa kuepusha hatari, waliamua kuzificha wakati huo wakizifanyia utafiti. Mmoja wa maprofesa wa kiimani waliopewa kazi hiyo, mmojawapo ni Dr. Ganesha, na ndio mtu pekee ambaye alipata kufahamu uwepo wa andiko ambalo limejaa siri katika simulizi fupi ya njiwa juu ya mti wa uzima. Kwa hiyo tulipeleka mapendekezo kwa kanisa kuu kutupatia hizi nyaraka, lakini waligoma. Dr. Ganesha alipendekeza njia pia ya kutafasiri nyaraka hizi, lakini aligoma vile vile. Na ndio kilichochangia mauaji yake.
Yani Dr. Ganesha alipendekeza kitu gani kwenda kanisa kuu kilichompelekea kupoteza maisha? Na vipi kuhusu simulizi ya njiwa juu ya mti wa uzima?
Askofu, sidhani ni sahihi kujua kila kitu. Isitoshe kuna kichwa cha habari juu ya simulizi hiyo, lakini kilichoandikwa ndani yake hakifahamiki kwani lugha yake haitafasiriki. Lakini kwa mtazamo wa Dr. Ganesha ni siri kubwa ambayo inaweza kuhatarisha usalama wa binadamu. Frida aliongea na kumfanya kuanza kuonekana kama mwenye kutafakari. Hakuelewa alikuwa akifikiria nini.
Wiccan wanataka kusaidiwa vipi katika hili? Hili likifahamika kwa waumini, tutapoteza msingi wetu wote wa kiimani na nguvu tuliotumia kupigania uhuru wetu kwa miaka mingi ili kusimama kama kanisa itakuwa ni bure sasa. Mimi siwezi kushirikiana na wapagani kirahisi. Hata kukutana na wewe hapa ni kosa.
Alfonso, ndio maana tumechukua kila tahadhari. Tumemtumia mtu ambaye unatamani sana kukutana naye, mtu anayefahamika kwa jina la Prince.
Mr. Alfonso, nadhani huwezi kutuchukia katika hili. Ilikuwa ni mbinu tu ya kuweza kufunika mienendo yetu. Kuhusu namna ya kutusaidia sisi ni rahisi sana. Napaswa kurudi na kuendelea na tafiti zangu ndani ya Harris Foundation siku yoyote nitakayotia mguu nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Wiccan tumetoka mbali, shabaha yenu ni shabaha yetu pia. Nataka kuendelea na mission na wewe kama askofu mkuu wa Sinagogi B unapaswa kunirudisha kazini.
Yaani mimi bado sijashawishika kukubali ombi lako. Isitoshe wewe ni muumini tu wa chama cha wapagani wanaoamini katika uchawi. Wa kuzungumzia hili kiitifaki ni mkuu wako na si vinginevyo.
Alfonso, mi nadhani unapaswa kuniambia unachohitaji. Huwezi kuonana na mkuu wangu kama nilivyosema mimi ni mwakilishi. Kama una nia ya kuonana na mkuu wetu, ni lazima ukubali kutii mila na desturi za Kiwiccan ili kupata jicho la ziada la kuonana naye.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Namaanisha ili uweze kuwa na uwezo wa kuonana naye, unapaswa kuwa na uwezo wa tofauti kidogo na binadamu wa kawaida. Na ili kupata hiyo nafasi lazima upitie ibada ya kuondoa ukungu wa macho.
Oh. The abundance of information relating to the existence of so-called night shadow has been a long-standing topic. We conducted our research to validate the truth.
Alfonso aliongea akimaanisha kwamba kuna taarifa nyingi zinazozungumzia kuhusu uwepo wa Night Shadow kwa muda mrefu na walifanya utafiti kujua kweli. Kwa hiyo kipi hasa mlipata kupitia utafiti wenu?
Tulipata tu ushahidi wa uwepo wa nguvu za ziada kwa watu wote waliosema walitawaliwa na kivuli kisichokuwa cha kwao, lakini utafiti wetu ulikuwa wa kiroho zaidi. Jamii za wanasayansi duniani wamekataa uwepo wenu kutokana na kukosa ushahidi unaoonekana.
Basi wewe ni kiongozi wa kwanza mkubwa kuongea na sisi. Muda wangu wa kutawala kivuli cha Frida umekaribia mwisho. Kama tulivyoongea, unapaswa kukubali kila nilichoongea kama unataka kufanikiwa na sisi. Kufanikiwa inawezekana. Ili uwepo wetu kuwa wazi, tunahitaji kuwafundisha lugha yetu na matumaini yetu yapo katika tafiti ya Frida. Aliongea Frida, na muda ule ule mlango wa kuingilia katika chumba hicho ulifunguliwa na mtu wa kwanza kuingia ni msaidizi wa Mr. Alfonso, na alionekana kuwa na ahueni mara baada ya kumuona bosi wake akiwa mzima. Akamuuliza, vipi Mr. Alfonso, upo sawa? Akasema, nipo sawa Preta. Aliongea huku sasa akimwangalia Frida usoni. Sasa Mr. Alfonso akauliza, vipi umeondoka? Aliuliza Mr. Alfonso, alionekana ni kuwa na swali lingine. Frida akasema, unamaanisha mimi au madam? Aliongea Frida huku sasa akiwa na tabasamu na kumfanya mzee huyo kushangaa. Kwa hiyo mzee Alfonso akasema, kwa hiyo ulikuwa ukijua na kutumia? Frida akasema ndio, lakini ndani ya Israeli pekee. Frida alijibu huku akitabasamu. Msikilizaji, labda wewe ambaye hapa nimekuacha kidogo, ni kwamba Frida aliyekuwa anaongea na Alfonso sio Frida, ni nafsi nyingine ndio ilikuwa inaongea na Alfonso. Sasa baada ya wao kumaliza mazungumzo, hii sasa nafsi ambayo inaonekana ya huyu mtu anaitwa Madam, ni kama sasa Alfonso anauliza, vipi umeshaondoka? Frida ndo anauliza, unamaanisha mimi au Madam? Alfonso ndo anashangaa kwamba ina maana ulikuwa ukijua na kutumia. Frida sasa ndo anajibu ndio, lakini ndani ya Israeli pekee. Kwa hiyo baada ya Frida kujibu hivyo, tena ajibu kwa na tabasamu, Alfonso akasema, unamaanisha nini? Anaongea na kumfanya Frida kumwangalia Preta, msaidizi wa Mr. Alfonso. Frida akasema, Preta, subiri nje kwanza, namalizia maongezi. Aliongea hivyo na Preta alikubali na kutoka nje. Sasa Frida alisema ya kwamba shadows wapo kila mahali, ni viumbe wasioonekana lakini wenye ufahamu. Udhaifu wao mkubwa, hawawezi kusafiri kuvuka bahari hata kwa vifaa. Hivyo shadows waliopo bara la Afrika hawawezi kuwa bara la Australia au Amerika, lakini haimaanishi hakuna mawasiliano baina yao. Aliongea hivyo na kumfanya Mr. Alfonso kushangaa zaidi. He? Sasa Alfonso akasema, kwa nini wapo katika hali ya kivuli sasa? Na malengo yao ya mwisho ni nini? Sidhani swala la lugha linaweza kuwa mwisho. Frida akasema, kuhusu malengo yao ya mwisho sina uhakika, lakini nina hisia juu ya kile ambacho wanahitaji. Naamini wanataka kuonekana kama sisi tunavyoonekana. Alfonso akasema hilo haliwezi kuwezekana. Frida akasema, kama nakumbuka vizuri, ni wewe ambaye ulipinga vikali juu ya imani ya kuzaliwa upya. Aliongea Frida huku akitoa tabasamu. Naam.
Lawrence. Nadhani utakuwa unamkumbuka Lawrence, ndio ni msaidizi wa Dina kwenye ka hoteli kake. Lawrence pia ndio aliyeambiwa na Hamza kwamba oya, nitunzie basikeli yangu hapa nakuja. Sasa utakuwa umemkumbuka msikilizaji. Sasa Lau alionekana kuwa na wasiwasi akiwa ameketi katika eneo la kusubiri. Wasiwasi wake ni kile ambacho kinaendelea ndani alikoingia bosi wake. Tunafahamu ya kwamba bosi wa Lau ni Dina. Hakujua kama Dina anaweza kuwa salama na alitamani kumpigia Hamza kumjulisha kile kinachoendelea, lakini aliona akifanya hivyo angemkasirisha bosi wake. Isitoshe alimwambia amwamini katika hilo. Sasa Lau akasema, madam, hili eneo ni miliki ya mheshimiwa na lolote linaweza kutokea. Kwa sasa una maadui wengi, kwa nini siongee na bro kwanza tumfahamishe kinachoendelea? Aliuliza Lau dakika kadhaa kabla ya kuingiza gari katika makao makuu ya mheshimiwa mstaafu. Sadina akasema ya kwamba wewe ndio uliyeniletea taarifa yupo busy na CEO wa Dosam, lakini unataka kumsumbua. Lau, najua una wasiwasi juu yangu, lakini Hamza amekwisha kutusaidia vya kutosha na alisema ni dili na hili mwenyewe. Hebu naomba basi uniamini nitalimaliza. Mimi siwezi kuruhusu juhudi za babu kupotea. Lau akasema wasiwasi wangu na huyu mzee alikuwa ni moja ya adui mkubwa kwa bosi wetu aliyepita, ni ngumu sana kumwamini. Dina akasema hata mimi nimekuja hapa sio kwa sababu namwamini, nimekuja kwa sababu nina kete ya kucheza na kwa vyovyote vile hawezi fanya chochote. Dina aliongea hivyo na Lau kishingo upande aliingiza gari katika makazi hayo ya kifahari. Makazi ya mstaafu Mgweno. Kwa barabarani unaweza kudhani ni ya kawaida, lakini ndani yake ilikuwa ni hekalu la kifalme ambalo limejengwa kwa mtindo wa kitamaduni wa nyumba za Kirumi. Lau mara baada ya kuegesha gari alipokewa na moja mtumishi wa nyumba hiyo, na kupitia maelekezo Lau aliambiwa asubiri katika eneo maalum la wageni, huku Dina akipelekwa moja kwa moja katika chumba cha mikutano. Sasa nusu saa zilikuwa zimepita bila ya Dina kutoka, na jambo hilo ndilo lilimfanya Lau kuzidi kuwa na wasiwasi. Alitamani kuingia alipoingia bosi wake, lakini walinzi walionekana wapo tayari kumfanyia chochote kile kama tu akifanya fujo. Hatimaye mara baada ya kujishauri kusubiria dakika 15 nyingine, bosi wake alitoka na kujikuta akiema kwa uweni. Upande wa Dina hakukuwa na ishara ya utani katika macho yake. Na mara baada ya kumfikia Lau alimpa ishara ya kuondoa gari na alitia haraka haraka na wakaingia kwenye gari wakasepa. Sasa Dina akasema ya kwamba tukitoka hapa fanya utaratibu wa kuachilia huru balozi, Debora na yule mzee. Msikilizaji, naamini utakumbuka siku ile Hamza anaenda kupeleka kichapo, aliagiza kwanza msosi ale vizuri ili kwa hiyo baadaye sasa ndo Dina aliwachukua hawa balozi, Debora na mzee kuweza kuwafunga. Sasa Lau akasema, madam, kwa nini umefikia haya maamuzi? Dina akasema, nimempa alichokitaka na nikapata nilichokitaka, lakini mzani umelemea kwangu, hivyo naweza kusema kilichonileta kimefanikiwa. Aliongea Frida huku sasa akionyesha tabasamu hafifu, na Lau alitabasamu na kisha akaliondoa gari. Dina akasema, katika kipindi hiki chote nitahitaji utulivu ndani ya mtandao wetu. Hakikisha vijana wetu hawatumiki bila ruhusa yangu. Dawa ya msema kweli imeshapatikana, lakini kosa kidogo linaweza kuifanya ikoswe nguvu. Umenielewa ninachomaanisha? Lau akasema ndio madam. Aliongeza Lau kwa sasa muda huo akitoa gari katika makazi hayo ya mheshimiwa. Msikilizaji, licha ya Kanali Dastan kuwa katika uchunguzi ndani ya kitengo kwa muda, haikumaanisha alikuwa ametolewa katika kitengo cha Malibu. Nafasi yake ndani ya kitengo hicho ilikuwepo na alikuwa akifika kazini. Isitoshe, hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kumthibitishia kwamba alikuwa ni msaliti wa taifa. Saa 7:30 mchana alikuwa katika ofisi yake na alionekana kuegamia kiti chake kama kawaida, huku sasa akiwaza hili na lile. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kikimfanya kuwaza ni juu ya Afande Mchuku na Amos. Alimwaza Afande Mchuku kwa kuamini kitendo chake cha kuwasiliana naye kupitia simu kimemponza na kumfanya kukumbwa na umauti. Alikuwa akimwaza Amos kwa kuwahi eneo la tukio, sehemu ambayo ndio kifo cha Afande Mchuku kimetokea. Mtakuwa mnamkumbuka Afande Mchuku eh? Kuna kitu alikuwa anahitaji kuzungumza na Amos, yani waonane ili aweze kumpatia. Kwa hiyo sasa mara pap Mchuku kadedi. Kwa hiyo swali lilikuwa ni moja tu, imekuwaje Amos akawahi eneo la tukio kabla yake? Maana kwa mahesabu ya muda aliona kabisa Amos sio mhusika wa kifo cha Mchuku bali ni mtu mwingine, ila kuna hisia zilimwambia Amos alikuwa akijua kitu ambacho Mchuku alikuwa amebeba. Sasa Dastan akawaza, au Mchuku aliwasiliana na Amos pia?
Aliwaza hivyo, lakini swali hilo pia liligoma. Alimjua Mchuku kwa muda mrefu, isingekuwa rahisi kuwasiliana na Amos. Akawaza sasa kwamba kesho napaswa kwenda kuhudhuria mazishi kule Ikwiriri. Ninaamini nitapata pa kuanzia. Aliwaza hivyo Dastan. Ukweli licha ya kwamba kifo cha Afande Mchuku kimetoka, bado aliamini rekodi ya sauti ambayo alikuwa nayo Mchuku mpaka kuuawa bado haijaingia katika mikono ya mtu mwingine. Wakati akiwaza, simu yake ilimtoa katika mawazo kwa kuanza kuita. Sasa baada ya kuangalia jina la anayepiga ni katibu wa Mheshimiwa Rais, na hapo hapo tumbo lilianza kumchemka. Alikumbuka misheni ambayo mheshimiwa alimpatia kuikamilisha na akashindwa, misheni ya kumuua Hamza. Sasa baada ya kupokea ile simu, alipewa taarifa na katibu ya kwamba mheshimiwa anamuhitaji ofisini saa 8 kamili. Baada ya katibu kuongea hivyo, Kanali aliangalia saa ukutani na sura yake ilijikunja mara moja, akasema sawa katibu, nitakuwa hapo ndani ya muda. Alijibu kwa simu yake sasa ikikatwa upande wa pili. Alikuwa na dakika 15 kutokea hapo mpaka kufika Ikulu. Uzuri ni kwamba kitengo chao hakikuwa mbali sana na ilipo Ikulu. Kwa cheo chake hakuhitaji kuomba ruhusa zaidi ya kutoa taarifa kwa sekretari, na moja kwa moja aliingia katika gari lake na kuelekea Ikulu. Baada ya kupitia itifaki zote za kiusalama, hatimaye aliweza kuongozwa na katibu moja kwa moja mpaka ndani ya ofisi ya mheshimiwa. Katika kipindi hicho ambacho Rais Elias Mbilu alikuwa akimalizia muda wake, kichwa chake hakikuwa kikiwaza kuwatumikia wananchi kabisa. Alikuwa akiwaza maisha yake baada ya kutoka Ikulu. Yaani amejua kabisa hawezi kuendelea kubaki Ikulu, hivyo alianza kujifikiria yeye nifanye nini baada ya kutoka Ikulu. Sio kama eti kiinua mgongo, yani ndo alikuwa anafikiria kulingana na katiba hakikuwa kikimtosha. No, ukweli ni kwamba hata baada ya kustafu serikali inamlipa, lakini pesa hizo aliona hazikumtosha. Fahamu hilo, marais wanastafu ila bado wanalipwa. Hivyo mikataba mbalimbali ya kumnufaisha ambayo hakuikamilisha ndio ulikuwa wakati wake wa kumfanya kuwa bize sana, na wageni wengi waliingia na kutoka Ikulu. Basi mheshimiwa akasema, Dastan, sitaki hata kuanza kuongea kilichotokea juu ya kazi niliyokupatia. Naelekea nchini Malaysia masaa mawili yajayo, hivyo nipo bize. Kuna swala moja tu nataka ulifanyie kazi na nahitaji majibu haraka sana iwezekanavyo. Aliongea hivyo mheshimiwa kwa sasa akivuka hatua ya salamu ile. Yaani hata hawakusalimiana. Sasa Dastan akasema nipo tayari mheshimiwa. Mheshimiwa akasema sio tu upo tayari Dastan. Kwa miezi hii miwili sijaona matokeo ya kuridhisha kutoka kwako. Naweza kustaafu hata kesho, lakini kumbuka nguvu yangu serikalini haiwezi kuisha mara moja. Kama unataka kuendelea kupata kinga kutoka kwangu, unapaswa kunifurahisha. Una maadui wengi wanaosubiria nikupe mkono wa kwaheri. Aliongea mheshimiwa na kumfanya kanali kutingisha kichwa. Basi mheshimiwa akasema, nadhani umezisikia habari za kifo cha mkuu wa gereza la Silo na sababu ya kifo chake unazijua. Sitaki kujua umeanza lini biashara na Afande Mchuku. Hayo ni makando kando yako tu na ni sehemu ya binadamu. Mimi nachotaka ufanyie kazi ni kupata rekodi aliyoacha Afande Mchuku mara moja. Fanya juu chini uipate hiyo rekodi. Ina taarifa ambayo haipaswi kumfikia mtu yoyote. Ni swala la kidiplomasia. Umeelewa Afande? Dastan akajibu, mheshimiwa, unamaanisha Afande Mchuku? Mheshimiwa akasema, wewe unataka kuuliza kilichomkuta Afande Mchuku kinahusiana na mimi eh? Sidhani ni swala la kushangaza. Mchuku alikiuka miiko yake ya kazi na kilichompata akastahili. Baada ya tukio, Mchuku alikuwa na USB drive na tuliamini ndiyo yenye maongezi ya wageni waliofika kuonana na mfungwa, lakini kwa hila za Mchuku kilichokuwa kwenye USB drive ni picha za nyumba yake anayojenga. Aliongea mheshimiwa na kumfanya kanali kushangaa, lakini kutabasamu ndani kwa ndani baada ya kujua wazo lake lilikuwa sahihi. Mchuku hakupoteza kitu muhimu. Basi Dastan akasema, mheshimiwa, nitalifanyia kazi hili ndani ya muda mchache na nitapata majibu na kukupatia taarifa. Mheshimiwa akasema, ukishapata faili haina haja ya kuja moja kwa moja kwangu, wasiliana na wasaidizi wa Mgweno na ukabidhi. Aliongea na kumfanya Dastan kushangaa kidogo. Akasema, sawa mheshimiwa. Mheshimiwa akasema, sikia Dastan, nakupa onyo. Hakikisha ukipata hiyo flash hufanyi kitu kingine tofauti na kukabidhi. Sitokuwa na namna yoyote ya kukulinda ukienda kinyume na maagizo yangu. Aliongea mheshimiwa sasa akimkazia Dastan macho.
Dastan akasema, mheshimiwa, kama hutaki nisikilize kilichomo, kwa nini, yani kama hutaki kusikiliza kilichomo, kwa nini unanipatia hii kazi mimi? Aliuliza na kumfanya mheshimiwa kumwangalia kwa sura iliyojaa uchunguzi. Mheshimiwa akasema, naitambua tabia yako Dastan. Ndio maana unafaa katika hii kazi. Kumbuka maelekezo yangu pekee. Watu wanaohitaji hii kazi kumalizika wana nguvu kuliko unavyodhani. Hawapo kama sisi. Wanachotaka ni kuficha kile walichoongea na mfungwa basi. Aliongea na kanali aliishia kutingisha kichwa kukubali. Dakika chache mbele, Kanali Dastan alikuwa ndani ya gari lake. Ukweli bwana huyu alianza kujifikiria na kuona kazi nyingi ambazo anafanya sio za kitengo cha Malibu bali ni za kitengo cha 9. Sasa akaanza kujiuliza ya kwamba mheshimiwa anajua kuongea kwa lugha mbili kwa wakati mmoja. Anachotaka ni kujua kilichopo katika rekodi aliyoacha Afande Mchuku. Hii inaniambia moja kwa moja sio yeye aliyetoa ruhusa ya hao wazungu kuonana na mfungwa. Lazima kuna mkono wa mheshimiwa Mgweno. Lakini kama ni hivyo, wameongea nini? Kwa nini hawakuchukua tahadhari mpaka wakaruhusu Mchuku kuweza kuwarekodi? Hii kesi ya huyu mwanamke ina siri gani kubwa mpaka watu kuwa makini namna hii? Msikilizaji, hao ni maswali ambayo kanali alikuwa akijiuliza, lakini kadri ambavyo aliona anazidi kupiga hatua kuisogelea kesi hiyo kwa ukaribu, ndio usalama wake unavyopungua. Wakati akiwa ashatoka nje kabisa ya geti la Ikulu, simu yake ilianza kuita na mara baada ya kuangalia anayepiga alijikuta kitabasamu kijeuri na kuipokea.
Hey, Trisha, kuna nini?
Uko wapi?
Kwa nini haraka hivyo? Kuna kilichotokea?
Nadhani Amos kafanya kile tulichokuwa tukijilinda nacho muda mrefu. Nimeangalia kamera za ulinzi na kumhoji Mwanaidi, amekubali Amos alikuwa ndani ya pabu na vifaa vya kusikilizia sauti na kamera.
Kanali mara baada ya kusikia taarifa hiyo alifunga breki mara moja, huku kichwa kikianza kuwaka moto.
Sikia Dastan, huna haja ya kufikiria sana. Nadhani ameamua kutumia nyendo zako kufanya uchunguzi wake, kwa hilo mimi nampatia credit. Lakini haipaswi hii kuendelea. Amos atavuruga mipango yetu yote. Hebu fikiria picha zikifika kwa Elias, atachukua maamuzi gani?
Trisha, unajua unazunguka zunguka, kwa hiyo sasa unataka nifanye nini sasa?
Kwa hili hata mimi nimechangia, lakini ukweli hauwezi kupingika. Haukuwa makini Dastan. Tabia yako kumdharau Amos itakuletea matatizo wewe. Nimempatia kazi mtu kumtafuta Amos popote pale na kumuua. Hili swala lishakuwa binafsi tayari.
Trisha, hebu subiri.
Kanali alijikuta akipiga usukani wa gari mara baada ya simu kukatwa. Dakika ile ile alipiga tena simu kwenda kwa Tresha, lakini simu ilikuwa haipatikani hewani.
Huyu Tresha ataniingiza kwenye matatizo huyo malaya kwa kurupuka. Nakiri nilikosea kumdharau Amos, lakini namjua Amos ndani nje. Sio mtu wa kurupuka na hachukuli vitu kwa binafsi bwana. Sio mwepesi kuvujisha picha.
Aliongea chini chini huku akikanyaga pedele na kusogeza gari lake makao makuu ya kitengo, huku wazo namba moja ni kumtafuta alipo Amos kabla hajafikiwa na Tresha. Sasa itakuwaje? Tukutane msikilizaji sehemu ya 12 kuendelea kufahamu zaidi, lakini pia kufahamu mambo mengi zaidi kuhusiana na kapo ya Reji na Hamza. Hawa watu sidhani hata kama mkataba ukiisha wataachana hawa, hapana. Inaonekana hawa kukutana kwao si kwa bahati mbaya. Lakini pia kuna watu ambao wanamtafuta Hamza vya kutosha. Hamza ni kama ana, yani kwa ufupi ni kama Hamza tumemjua 1%. Sisi tu wenyewe hapa bado hatujamjua. Sasa tutamjua Hamza zaidi, ama wanaomtafuta Hamza, basi Hamza atakavyojionyesha kwao, basi ndo tutajua who is Hamza. Lakini pia tusimchukulie poa Reji na kununa kwake. Inaonekana Pisi huyu ni balaa, ni moto wa kotea mbali. Ni binti ambaye tunamuona ni yupo serious sana, ana mambo mengi, sijui nini, yupo straight to the point. Lakini inaonekana hiki ni kichwa kingine. Nafsi alionayo Regina nyingine ikiamka yeru. Tukutane msikilizaji sehemu ya 12. Kumbuka mtayarishaji ni Sasingana, niliyekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi kutoka hapa Lumbasi Simulizi. God be with you till we meet again. Bye bye.